Na bendi yetu ya Warriors From The East tuna wanamuziki kama 8, na kwenye Wote TV tuna zaidi ya waajiri kama 3. Kwa hiyo tumejiajiri na tunaishi wote kupitia sanaa. Ndio maana nikasema kuwa sanaa kwangu mimi ni maisha. Unaona, hadi watoto wangu na watoto wawili wadogo, mmoja ana miaka 5, mwingine 3. Tayari hadi sasa hivi wanazo single zao mbili washarekodi, wanaimba, wanapiga gitaa, wanapiga vyombo. Kwa hiyo uelewa wangu wa sanaa kutokana na jinsi nilivyopata shida kuweza kufanya sanaa yangu utotoni, imenifungua macho kuwa sanaa ni maisha, na kwangu, kwa watoto wangu na kwa wote ambao wananifuata, na warithisha ile sanaa kuanzia utotoni. Sababu ni mtazamo mpya ambao kwetu sisi vijana katika nyakati hizi tukagundua kuwa mtu unaweza ukajiajiri kupitia sanaa. Katika hizi mida ambazo tunaishi, dunia ya utandawazi, unaweza kuwa hata unaishi porini na ukafanya sanaa, ukairekodi, ukarusha kwenye YouTube na ikafahamika duniani kote. Wasanii leo hii wameanzisha vyombo vya habari kama TV, Wasafi TV, Wasafi Media, ule ni msanii na ameleta ajira. Kwa hiyo ndio maana tunasema kuwa sanaa ni maisha. Na hii ndio fundisho kwetu toka Warriors From The East.
Moja kwa moja.
Sawa. Kitu ambacho kinapaswa kufanyika, nadhani ni changamoto ambayo ni kubwa ambayo inahusu jamii nzima. Kwanza kwetu sisi ambao ni wazazi, kwa mtazamo wetu unabidi ubadilike. Dunia tunayoishi sasa hivi sio kama ya zamani, ajira hamna. Sio wote tunaweza tukawa madaktari au tukawa wahasibu, kazi zenyewe hamna. Na ukiangalia vizuri kupitia sanaa hata michezo, watoto wanaweza wakajiajiri. Kwa hiyo usije ukamkataza mtoto wako kufanya sanaa kuwa ukidhani kuwa hata kupata kipato. Leo hii mimi daktari wa macho, lakini nimeweza kufanikiwa kufanya mambo makubwa nisingeweza kufanya hata ningekuwa ofisini nafanya kazi ya udaktari. Na nimeweza hata kuajiri watu wengi, na bado naendelea na shughuli zangu na fanya kazi yangu kwa furaha, sababu nafanya kazi napenda. Kwa hiyo changamoto nyingine ni labda kwa serikali. Serikali inabidi irudishe sanaa kwenye shule na kwenye mitaala ya shule. Maana serikali na hakika hata kwa sasa hivi tunaona rais anakutana na wasanii kama kina Harmonize, anaona jinsi wanavyoimba na wanamsifu vizuri. Kwa hiyo ni mtazamo kuwa pia sanaa ni kitu muhimu kwa vijana. Kwa hiyo serikali inabidi ichukulie sanaa kama kitu fulani muhimu kuwa watoto shuleni kuanzia darasa la kwanza au chekechea, watoto wanafundishwa sanaa zote. Hauwezi ukajua mtoto ana kipaji gani au ataweza kufanikiwa kupitia kipaji gani. Hii hapa ni changamoto ambayo ni kwa serikali, kwa wazazi na kwa jamii nzima inayotuzunguka. Kwa kweli mimi hapa nimechapwa sana, wazazi wangu kipindi naenda club kuimba, wanajua kuwa naenda kufanya uhuni, lakini mimi nilikuwa naenda sababu najua kuwa hamna uhuni nilikuwa naenda kufanya, sababu nilikuwa napenda kuimba. Kwa hiyo hii ni fundisho kwetu na sisi ni mfano kwa wazazi na kwa jamii nyingine inayozunguka ambao labda wanawazuia watoto wao kutofanya sanaa, au unamdiscourage mtoto ukidhani kuwa hawezi pata ajira, au kwa serikali pia ambayo pia ndio viongozi wetu ambao wanapaswa kutufungulia fursa sisi wasanii. Fursa serikali ni jukumu la serikali kutufungulia fursa. Kulikuwa na vitu kama tuzo zilikuwa zinaendelea. Kwa mfano sisi hapa ni washindi wa tuzo mara mbili hapa Tanzania, bendi bora ya Reggae Kilimanjaro Music Award, na ile pale ilitusaidia pia kujitambulisha kitaifa na kimataifa. Imetusaidia kweli. Kwa hiyo tunaiomba serikali vitu kama hivi ni fursa kwetu wasanii na kwa vizazi vinavyokuja, na fursa zingine ambazo mnaweza mkabuni kupitia Wizara ya Utamaduni. Kitu ambacho tunatarajia leo, maana ni mara yetu ya kwanza kuperform kwenye Kan Festival. Sisi hapa Warriors From The East ni bendi ambayo ina miaka 17 hapa jijini Arusha, ingawa hii hapa ndio imekuwa mara yetu ya kwanza kupata nafasi ya kuperform kwenye Kan Festival. Kwa hiyo tumefurahi sana, na kitu ambacho tunatarajia, tumeandaa show yetu vizuri, bendi yetu tumekuwa tukifanya mazoezi na tumeandaa zawadi kubwa sana kwa Kan Festival na kwa wafuasi ya watu ambao watakuwepo leo hii. Tumekuja kuwaburudisha, kuwachezesha, kuwaimbisha na kuwafundisha pia kuhusu Afrika, kuhusu jinsi ya kutumia vipaji vyetu kujiajiri. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tunaahidi. Kwa show ya leo itakuwa ni more fire kama tunavyosema sisi. Yeah.